Nam, hujambo na karibu kwenye habari za Dira ya Light mchana wa leo. Mimi ni Brian Kipke, lakini kwanza tupate muktasari wa habari. Mwanahabari wa Pakistan auliwa jijini Nairobi. Babu Owino akataa uteuzi chamani ODM. Azimio la Umoja kutangaza baraza lake la mawaziri wa kando. Karibu. Taarifa zaidi zimeibuka kuhusu mauaji ya mwanahabari wa Pakistan mwenye umaarufu mkubwa Arshad Ahmed Sharif iliyotokea jijini Nairobi. Sharif alipigwa risasi na polisi na kuuawa kwenye barabara ya Kiserian kuelekea Magadi mnamo Jumapili Oktoba 23. Gari lake lilimiminiwa risasi 9 huku taarifa ya polisi ikisema kwamba Sharif alikuwa kwenye gari iliyokuwa ikiendeshwa na kakake Kuran Ahmed. Taarifa hiyo inasema kuwa polisi waliwasimamisha wawili hao kwenye kizuizi cha barabara kabla ya kuanza kumiminia risasi kutoka nyuma. Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ameshikilia kuwa hana haja ya wadhifa aliyopewa hivi majuzi na chama cha Orange Democratic Party ODM. Mnamo Ijumaa Oktoba 21, msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu alichapisha jina la Babu Owino kwenye gazeti rasmi la serikali kama katibu mpya wa kisayansi na teknolojia ya ODM. Akizungumza Jumapili Oktoba 23, mbunge huyo alishikilia kuwa hajavutiwa na nafasi hiyo. Akikataa nafasi hiyo, mbunge huyo alibainisha kuwa aliweka wazi kuwa ODM nia yake ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali PAC katika bunge la kitaifa. Tunasonga mbele ambapo kiongozi wa chama cha Wiper na pia mshirika wa Azimio la Umoja wa One Kenya Kalonzo Musyoka amesema wataunda baraza lao la mawaziri. Kalonzo alisema atamsubiri kiongozi wake Raila Odinga kurejea nchini ili waweze kutangaza baraza lao la mawaziri kama njia moja ya kutetea wajibu wa upinzani. Akizungumza Homa Bay, alisema kuwa baraza hilo ambalo litakuwa hadi na bajeti na mara moja wanaanza kupigia msasa serikali ya Rais William Ruto.
And I also want to actually ask President William Ruto, he himself was expecting he was going to be leader of opposition. Hii kitu aliangukia. Basi apeane heshima for official leadership, official position of this country. Hivi majuzi baba akirudi, we are going to announce our shadow cabinet. Shadow cabinet, because we want to hold them to account. Complete with their own budget, which will be presented. I think one time Bill Okero, if you remember Jim, presented an opposition budget. Because we must hold this country. We have only this country to call home. Hatuna mahali pa kwenda.
Kwingineko, seneta wa Makueni Dan Maanzo ameongea mazito kwa kudai kwamba maelfu ya raia wa Uganda walipiga kura kwenye uchaguzi wa Agosti 9 mwaka huu uliofanyika Kenya. Wakati wa mahojiano na runinga Citizen kwenye kipindi cha Break, Maanzo alidai kuwa takriban Waganda 200,000 walimpigia kura kunradhi Rais Ruto. Seneta huyo wa Makueni aliwalaumu maajenti wa rais na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kwa kukosa kuwakabili wapiga kura hao haramu. Jamaa mmoja wa Kitui amelalamika kwa uchungu baada ya kuzuiwa kumtunuku Rais William Ruto zawadi ya mbuzi aliyokuwa ameubeba. Mnamo Jumapili Oktoba 23, rais alizuru Kitui ambako alihudhuria ibada pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi wengine. Mwanamume huyo anayetoka Matinyani ambaye ametambulika kama Anthony alitaka kumshangaza rais na mbuzi huyo, ila alizuiwa asimuone rais. Alisema walinzi wa Ruto hawakumpa nafasi ya kumkaribia. Kwingineko, polisi katika eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia wanamsaka kijana mwenye umri wa miaka 21 Brian Wafula ambaye alishukiwa kumuua mamake Judith Nafula Konya.
Nafula ambaye alikuwa akihudumu katika maabara ya shule ya wasichana ya St. Joseph's Kitale alitoweka siku ya Jumanne Oktoba 18 katika hali isiyoeleweka. Mwili wa marehemu mwenye umri wa miaka 50 baadaye ulipatikana ukielea kwenye mto Kiminini jioni ya Jumamosi Oktoba 22. Kabla ya kutoweka kwake, iliripotiwa kuwa Nafula alizozana na mwanawe baada ya kuuza baadhi ya mazao ya shambani bila idhini yake. Hatimaye polisi jijini Nairobi wamemkamata mshukiwa ujambazi mwenye umri wa miaka 23 akiwa anamiliki bunduki ya kujitengenezea nyumbani wenye uwezo wa kufyatua risasi. Maafisa wa polisi kutoka Njiru wamemkamata John Kimani Muchina katika eneo la Maana mtaani Kayole baada ya kufahamishwa na umma kwamba alikuwa na mienendo ya kutiliwa shaka akielekea kwenye nyumba ambayo hutembelewa na watu wengi wenye tabia zisizo za kawaida. Na mtazamaji, habari hiyo ya Nairobi ndio inatufikisha mwisho wa habari zetu za Dira ya Light mchana wa leo. Ni kufahamisha wale ambao walifanikisha habari za siku ya leo, mwelekezi wangu akiwa ni Steven Wanjohi, mpiga picha ni Tabitha Michelle na Peter Kamau. Nawe mtazamaji ambaye ulichukua muda wako kutazama habari za runinga ya Light mchana wa leo. Mimi ni Brian Kipkel, kuwa na mchana mwema.